Kumbuka kutunza maono ya siku nyingi wakati unapigana vita. Kumbuka kutunza maono ya siku nyingi. Daniel anapigana, sio anaomba. Au Daniel anapambana na mkuu, sio anaomba. Daniel anapigana na ule ufalme wa lile anga lake, sio maombi anafanya. Na ikafika muda fulani akashangaa, siku 21 zimefika na hajapata jibu lolote. Alivyoona anashindwa, Biblia inasema akaenda akamwambia Mungu kimoyomoyo, Bwana, maombi haya niinulie tena mwingine. Wakati anasema nitajibiwa, Biblia ikamwambia maombi unaoomba sio siku moja, au maombi yaombayo yanatakiwa siku nyingi. Kwa ndani ya siku 21 ulizoomba zote hazina majibu ya Mungu. Ndani ya siku 21 ulizoomba ulipambana na mkuu wa anga, ulipambana na mkuu wa jini, ulipigana na mkuu wa ufalme. Lakini maombi unaopigana nao ya siku 21 unahisi ya kwamba utamaliza kwa siku moja, lakini maono ulionayo ni ya siku nyingi, hayatatokea leo wala kesho. Kwa hiyo toka hapo, ataleta mtu mwingine atakayefanya. Biblia inasema alivyotoka Daniel eneo hilo akakabidhiwa Mikaeli kwa ajili ya kupambana na mkuu wa jini. Tambua kuwa na maono ya siku nyingi, usije ukakua katika hali ya kuhisi utajibiwa leo, utajibiwa kesho. Lakini kuna maombi ambayo yanataka zaidi ya hapo ulipofika, wa kutambua ya kwamba ninaomba nikiwa najua Bwana atafanya, lakini nilikuwa nafanya jambo lingine. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukimcheki Daniel, yeye Daniel alisimama akijua ya kwamba nitajibiwa leo au nitajibiwa baadaye. Sikilizeni niwaambie kitu. Muombe Mungu akusaidie usikutane na mtu anayepambana zaidi badala ya kuomba. Yaani tamani kupata mwombaji, usimpate mpambanaji. Mpambanaji ajali ya kwamba utapata hasara gani, lakini atashindana na wewe mpaka kisha utapuputika, na wakati ili upate kiu ya kuendelea kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Daniel yeye ana shida. Yeye anachokitafuta Daniel ni kuomba. Lakini Biblia inasema ameshaenda siku ya 21 hajapata jibu lolote, na bado anasema nitaendelea, na bado anasema nitapigana. Biblia inasema aliishiwa nguvu, nguvu iliisha, ikabidi Mungu alete nguvu nyingine ili kupambana na mkuu wa jini. Na mimi nakunyang'anya maombi yako ambayo hayatatoa majibu leo. Achana na kupambana na anga, omba. Wakati unaomba mwambie Bwana, nilivyoomba dakika ya kwanza majibu yangu naamini yametokea. Na majibu yakitokea, toka kwenye mapambano unaofanya. Usikae karibu na mtu anayepambana na anga, utapoteza muda. Tafuta muombaji ili upate majibu. Na ukimcheki Daniel, ukimuuliza unafanya nini, anakuambia nimefunga, hii ni siku 21. Lakini ndani ya siku 21 hana tokeo lolote analolipata, hana jawabu lolote analolipata. Lakini ukimuuliza Daniel unafanya nini, Daniel anakuambia niko kwenye maombi, leo ni siku 18, leo ni siku 19, leo ni siku 20. Ilipofika 21 nguvu ikamwisha. Bwana Yesu asifiwe. Daniel mlango wa 10 mstari wa 10, tuanze pale 11 tafadhali. Daniel mlango wa 10 mstari wa 11 unasema, aya, nisaidie basi.
Akaniambia, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa.
Bwana asifiwe. Siku ya kwanza uliposema nitamtafuta Bwana, yaani kabla hata mtu mwingine hajajua au kabla hata watu wengine hawajajua, Biblia yangu nasoma inasema Mungu alijibu.
Sasa kwa hiyo haya aliyokuja kuendelea ya pili, Mungu aliona kiu yako, Mungu aliona mashida yako ulionayo, kwamba unataka upambane katika jambo fulani, lakini Mungu anasema hiyo siku ya kwanza unaobeba hilo hitaji nimeshalijibu, na kama nimelijibu unatakiwa uachane nalo ufanye kitu kingine. Lakini Danieli haoni jibu, haoni jibu linalotokea la aina yote. Danieli anachokiona bado anasema Bwana atafanya tu, Bwana atafanya tu. Kumbe maombi ya kujibiwa yameshabadilika, anaonekana ni maombi ya mtu mwenye kiburi, ni maombi ya mtu jeuri, ni maombi ya mtu mbabe. Kwa hiyo Mungu anamwambia Daniel ya kwamba hichi kitu unachokiomba, hebu waza ile siku ya kwanza ulivyonitafuta katika hitaji hili, nilikujibu saa ile ile, na baada ya kukujibu ile saa sikuruhusu ulitaje tena au sikuruhusu uendelee nalo, maana hicho kitu unacholia nacho nimeshakijibu, na haunipi nafasi ya kufanya searching katika hilo jambo. Haunipi nafasi niweze kutengeneza mshono ili niweze kuziba. Kila ninapotamani kufanya unapatibua. Alafu Bwana akamwambia kwa sasa uombi tena, sasa hivi unapambana, unapigana na mkuu wa Uajemi, na hamna madhara mabaya ya muombaji. Kama saa ya hitaji likiondoka ukashangaa umekabidhiwa mkuu wa Uajemi upambane naye. Na Mungu anapopigana na mkuu wa Uajemi, anachokiona majibu yako yatatokea, maana unapambana badala ya kuomba. Haleluya. Haleluya. Anapigana, yani yeye kazi yake anang'ang'ana, miaka 2 anang'ang'ana, miaka 5 anang'ang'ana, miaka 7 anang'ang'ana. Danieli anapiga siku 21, na ukimwangalia Danieli anavyopiga siku 21, anachokiamini mkuu wa Uajemi atadondoka. Biblia inasema ndipo mkuu wa Uajemi akawa na nguvu kuliko kwanza. Haleluya. Mtu mmoja aseme nataka kuomba, sitaki kupambana. Anamwambia ile siku ya kwanza tu ulivyoomba nilikujibu. Endelea kusoma, rudia tena kwa kipande cha kujibiwa hapo. Ndipo akaniambia usiogope.
Ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu.
Kila mtu aseme ile siku ya kwanza. Kuna pointi hapa, mtu wa Mungu, naomba nije hapo. Ile siku ya kwanza Mungu alifanya. Kwa ulichokuja kuendelea nacho cha pili, Biblia inasema ya kwamba hakina mpatano na Mungu kitu cha aina yoyote. Mungu anachokitafuta, tunza lile ombi la kwanza, mkataba, kazi unaofanya na Bwana. Ile siku ya kwanza unapoingiza hitaji, tunza hiyo sauti uliyoingia nayo, tunza kusudi uliyoingia nalo, kwa sababu alitajibiwa mara kwa mara. Hilo jambo ukishalipeleka, Mungu anasema nimelisikia. Ukiendelea nalo, maana yake Mungu anasema unapambana. Maana Mungu naye ana muda wa kichujo. Mungu naye anatamani kuweka tathmini. Mungu kuna saa anamtendea haki hata shetani. Kwa hiyo kuna saa anataka umpe Bwana nafasi ya kuweza kuangalia hitaji lako. Na Mungu anasema nipe nafasi. Ile siku ya kwanza ndio nimekujibu. Hii unayoendelea nayo sina kazi nayo. Hii unaendelea nayo unapambana na mkuu wa Uajemi ukihisi anapigana, lakini unashindana badala ya kunisubiri. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unagombana, yani maombi yamebadilika, unatamani yatokee. Yani Bwana fanya, Mungu nitendee, Mungu nifanye hichi. Mungu anakuambia nilishajibu hicho kitu. Kwa sasa hivi unapambana, hauombi, unashindana. Yani unatamani hicho kitu kitokee, lakini sitakitoa leo wala kesho. Na hicho kitu utapata majibu wewe, bali ataletwa mtu mwingine atakayefanya mlango ufunguke. Na mimi nikuombe sana mtu wa Mungu. Naomba mtu mmoja alizimie huko juu. Hebu zima hapo kidogo. Majibu. Omba maombi ya kutaka majibu. Hata kama hicho kitu hakijatokea, amini yamekuwa yako. Ile siku ya kwanza nilipoanza kukiombea kimekuwa changu. Shetani ainuke, lakini ni changu. Wakuu wa giza wainuke, lakini ni changu. Wakuu wa kuzimu wainuke, lakini nitakuwa mimi. Hata iweje, hata kama atachelewesha kwa mtoto, lakini nachokijua nilishamkabidhi Bwana, nilishampa Jehova, nilishampa wakili mwaminifu atakayepigana na hiyo kesi, atakayepambana na hivyo vita. Sioni vita ya kwamba vimenipiga, bali Nachokijua wamsubirio Bwana ni kama mlima Sayuni. Kama Bwana ameshanipa, kama Bwana ameshaniamini, nachokijua haya maombi, nachokijua hili hitaji nimempa Bwana, sijampa mchungaji, sijampa yule pale, sijampa mwingine yoyote, hakuwepo mwingine. Yaani wakati naomba, wakati nazungumza na Bwana, nilienda peke yangu. Hata kama mkuu wa Uajemi anapigana, wenye kutumaini watakaa kama mlima Sayuni. Hakuna atakayetetemesha pale, hakuna atakayezima, hata kama watakusomea, hata kama atakusema sema maneno yasiyofaa, hata kama mkuu wa Uajemi atasema hakitatokea, kwa kuwa nimeshampa Bwana, kwa kuwa nimeshamaliza Bwana, kwa kuwa nimeshamfikishia Bwana, kwa kuwa Bwana ameshajua, kwa kuwa Bwana ameshapokea, kwa kuwa Bwana anachokiangalia, nitamtukuza mwanangu, nitamtukuza mwanangu, nitambariki mwanangu. Ninachokiamini, roho ya kupambana na mkuu wa Uajemi achana nayo. Kuna kazi ya kufanya kwa muombaji, kuna vitu vya kuzungumza na Bwana. Hilo jambo unalopigana nalo, hilo jambo unaloshindana nalo, hilo jambo unalopambana nalo, hilo jambo unaloomba kila itwapo leo, Bwana anakuambia achana nalo, nimejibu, achana nalo, nilishafanya, achana nalo. Mazingira yote hatutaki kuzungumza naye ipasavyo. Haleluya. Hilo hitaji amejibu. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, na lolote muombalo amini amekuwa yako. Yaani ni mwiko, nitazame vizuri, ni mwiko kutaja kitu ambacho kimekuumiza, alafu hicho kitu kesho ukakitaja tena mbele za Bwana. Kile kitu kilichokuumiza kinakuwa sio Mungu tena, bali kinakuwa mkuu wa Uajemi amekushinda. Ndio maana unakiogopa, ndio maana unakirudia, ndio maana unakitaja taja. Mungu anasema ile siku ya kwanza, hata kama ni miaka 2 imepita, hata kama ni miaka 5 imepita, hata kama ni miaka 10 imepita, ile siku ya kwanza ulipeleka hitaji ulijibiwa. Ile siku ya kwanza ulipeleka, Bwana alishafanya. Kama hata hilo jina katika jina la Yesu, lazima ifike mahali. Kama ni jaribu toka, kama ni kwazo toka. Hutaning'ang'ania, hutanifanya nimwache Bwana, hutanifanya nimkinai Yesu. Ile siku ya kwanza, hata kama niliomba Bwana hajafanya, najua Bwana alisikia. Hata kama niliomba na Bwana akanipa tofauti, najua Bwana atabaki kuwa ni Bwana tu. Haijalishi watanicheka, watanizomea. Nataka nikwambie kitu katika jina la Yesu, acha kunung'unika na